Maisha lazima isonge mbele.
Kweli. Mtaa wa mabanda wa Waruku, eneo la Kangemi, kaunti ya jiji la Nairobi. Hapa ni nyumbani kwa Ann Wanjiku aliyezaliwa na kulelewa Eldoret. Ann alihamia Nairobi kutafuta maisha baada ya wazazi wake kuaga dunia.
Watoto nikawachianga mama mwingine huko Eldoret. Mimi nikaanza tu maisha yangu hivi. Sijaienda hata kuangalia watoto yangu, sijaienda kufanya nini, mimi nakaanga tu.
Ni mama wa watoto wanne na ndiye mlezi pekee. Mbali na wanawe, ana jukumu la kuwalea nduguze wawili. Uraibu wa pombe haujamruhusu kuwaona wanawe na nduguze kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa.
Kuangalia maisha chenye nitakaa hapa hivi. Nikasikia watu wanauzanga chang'aa hapa hivi, hata mimi nikajiingiza kwa nini? Hii chang'aa tu ni kukunywa.
Hali ya kutamausha ya maisha imewafanya wengi katika eneo hili kugeukia ubugiaji pombe.
Watoto wetu wanakufa kila siku sababu ya hizo pombe. Waruku hakuna kesho. Kesho yetu imeisha.
Chini kabisa eneo hili tunaarifiwa kwamba sio chang'aa peke yake bali pia bangi. Vijana wengi wametumbukia kwenye lindi la umaskini, kisa na maana mihadarati.
Mpaka nitoe lock ndio nione macustomer.
Unajikuta ni kwa sababu wale marafiki uko nao, itabidi utakunywa tu ndio at least.
Kwa umbali unawaona baadhi ya wakazi katika makundi. Tunapouliza tunaarifiwa wamekutana kuvuta bangi. Kwa muda mrefu Waruku imekuwa kitovu cha uuzaji na utumizi wa chang'aa. Ripoti ya mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi ya mihadarati ya mwaka wa 2020 ilibaini kuwa asilimia 16.6 ya wakazi jijini Nairobi hubugia vileo ikilinganishwa na asilimia 11.4 ya wanaoishi mashambani. Nairobi inaongoza katika jedwali huku asilimia 7.2 ya idadi ya wakazi wakibugia chang'aa. Hapa athari za ulevi zinaonekana nyumbani na mitaani.
Sisikiangi poa ati mtoto wangu akikuja kuniita hapa kwa chang'aa, anapata mamake ni kupima, anapima tei, akuja ananiambia mama pesa ya sapa, pesa ya nini.
Kulingana na vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa, unywaji wa pombe na utumizi wa mihadarati tofauti huhusishwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sikupata, unaweza pata mtu anakuja kwambia, "Ai, sasa umekaa hapa hivi. Sikuje tuende hivi chini hapa hivi nikupe 200." Sasa unashindwa hii 200. Unaweza kubali by the way.
Wazazi wangu walihanga kitambo, hata siwajui. Sasa mabrother ndio walikuwa sahii hata wayuko nyumbani. Ningetaka kwanza nisaidiwe hospitali, niangaliliwe hizo nini figo na liver.
Juhudi za viongozi wa mtaa huu kunusuru hali zimeonekana kuambulia patupu, huku polisi wakilaumiwa zaidi.
Karao akikam, ukiingia bahati yako mbaya ushikwe, sasa si ushikana, tunakuchangia yenye tutaweza, tunakuja tunakutetea.
Idara husika zile ambazo ni vyombo vya usalama ambavyo vinahusika katika kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi unaimarika, ni kama vimefeli. Wao ndio wanakuja pale jioni ama wanatembea kama askari wakikuja kuchukua zile 50 50 zao.
We have had accusation that some of our officers have been bribed. But you see, mere allegations will not help. We want solid evidence. And therefore, I'm also asking you to use the same platform to tell us who are those coming to take bribes. Whenever the crime is happening, please let us use Mulika Uhalifu platform, short code 988. Ukisikia sema, ukiona sema.
Pombe hapa kama wanavyosema huwasaidia kusahau matatizo yao. Hamna anayepaswa kuwa hukumu, ila jaribu kufahamu chanzo cha unywaji wao. Vijana wengi hapa muda mwingi huwa wamelewa. Hadi lini? Majibu Kitsao, runinga ya K24, Nairobi.